Kwa majina naitwa Said Kwicha, mikononi niko na shairi nililolitunga kwa matukio mawili yalionipata. Kwanza ni habari ya mauti. Wa kwanza aliyefariki alikuwa ni bwanangu. Basi katika harakati zangu za kuomba ruhusa kwa bosi wangu, nimepata ruhusa pia kidogo kidogo, ghafla simu nyingine inalia, wanasema mamangu pia amefariki. Ilikuwa ni hali ya tatanishi na niko kwenye hali ngumu sana. Kwa hivyo kama mtunzi ama kama malenga, nikaamua kutunga shairi niwaulize walimu, mnambie kama ni sehemu gani niende kati ya bwanangu na mamangu. Kichwa cha shairi yenyewe nimeipa mada bwanangu na wangu ummu, ni yupi alo muhimu. Bismillah. Nimekuja kwa nidhamu niwaulize walimu, kuna jambo zito gumu linonitia wazimu. Sadfayo ya hukumu umenibana mwanadamu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Taarifa ya hukumu nilipewa na binamu, kuwa ye wangu hirimu ameshaenda kuzimu. Kwanza niliweka simu nikakaukwa na damu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Nikenda kwa ye imamu kazini aloadhimu, nikampa na salamu yote alojiri homu. Alinitoa kwa zamu ruhusa niende homu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Nilipokuwa hatimu na safari twazamu, likereza yangu simu kawa dada Mariamu, kanambia wetu ummu katuacha mayatimu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Nilishindwa mwanadamu niende ipi sehemu, kule ni kwa wangu ummu na kule hanisalimu. Leo mie madhulumu wakati huno mgumu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Nikienda kwa Salimu nyumbani watalaumu, kienda kwa wangu ummu kwa mume watashutumu. Ni wawili marehemu, ni nani alo muhimu? Bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Mtambue marehemu wote ni Waislamu, nayo kuzikata imu saa 7 ya makamu. Jibu lenu mfahamu, nalisubiri kwa hamu, bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Beti nane nimetimu, naweka chini kalamu, mewauliza walimu, mnijibu kwa hukumu, sije nikajilaumu, huno msiba mgumu. Bwanangu na wangu ummu, ni upi alo muhimu? Shukran.